Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, Hao Kipolelo, anawatangazia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa umoja wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro umeandaa safari ya kwenda Afrika ya Kusini kutoa hamasa kuisapoti Yanga katika mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaopigwa katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini tarehe 5 mwezi wa 4 2024. Safari ya kwenda Afrika Kusini itaanzia Msamvu Morogoro tarehe 1 mwezi wa 4 2024 saa 12 asubuhi. Kurudi ni tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 640,000 tu. Wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga wa mikoa ya jirani Dodoma, Singida, Pwani, Iringa, Mbeya na Songwe mnakaribishwa kujumuika pamoja na wanayanga wa Morogoro kwenda kuishangilia Yanga nchini Afrika Kusini. Twende kibabe Afrika Kusini, Mamelodi hatoki. Mwanayanga atakayehitaji kwenda Afrika Kusini apige simu kwa mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, ndugu Hao Kipolelo, kwa simu namba 0784707067 au 0715128888. Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko.
Leo ni Aprili 1 ya mwaka 2024. Tunakutana hapa wana michezo kuweza kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Clinton Maki Boden Sabul Machinable Computer. Niko hapa kuweza kuzungumza michezo. Nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa sana na Jenda la Mtita Unisex Salon, yaani mabingwa wa kuwapendezesha Watanzania wote hususani wanaoishi katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam. Ofisi zinapatikana maeneo tofauti tofauti, inapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota ya polisi, lakini pia Temeke Sudani mkabala na Jaffa Hotel. Kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, kwa upande wa Kigamboni maeneo ya Mikwambe Maliasili, maeneo ya Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, lakini chimbo jipya hivi sasa ni Big Shangwe. Ofa zinaendelea kipindi hiki cha sikukuu ya Pasaka, na kama hii leo ni Jumatatu ya Pasaka, kama bado hujapendeza tembelea kwenye tawi lolote ambalo lipo karibu na wewe kuweza kupata huduma bora zaidi kwa bei nafuu sana. Hapo baadaye nitakupa vizuri habari zao kuhusiana na ofa ambazo zinaendelea. Tukirejea sasa kwenye michezo, baada ya michezo ya mkondo wa kwanza ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kuweza kutamatika, kwa upande wa Young Africans kuweza kupata sare tasa, sare ya bila kufungana. Maoni yamekuwa mengi zaidi kwa wadau wa soka kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vijiwe vya soka, kwenye vijiwe vya kahawa, wakiwa wanatoa maoni yao kwa namna ambavyo dakika 90 walivyoweza kuweza kuzitazama. Sasa tukipita kwenye ukurasa wa mchambuzi wa soka Jemedari Saidi kutoka EFM, naye ameweza kuandika maoni yake kuhusiana na mchezo Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Akaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaposti video clip ya Young Africans ambayo full house Benjamin Mkapa, uwanja umejaa kweli kweli. Akaweza kuandika, Young Sports Club watuombe radhi kwa kilichotokea Lupaso. Anasema Young Africans waombe radhi au waombe msamaha kwa kile ambacho kimetokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Akaandika, mechi ya robo finali ya CAF Champions League kati ya Yanga na Mamelodi Sundowns iliyofanyika Dar es Salaam tarehe 30 Machi 2024 uwanja wa Benjamin Mkapa. Young Africans kama wenyeji wa mchezo waliamua kufanya mchezo kuwa bure kabisa kwenye eneo la mzunguko, kitu ambacho kimeleta madhara kwa afya za watu na mali zao kutokana na vurugu zilizoanzishwa na mashabiki waliokuwa wanataka kuingia bure kama ilivyoelezwa na viongozi, pamoja na ushauri kutoka kwa watu tofauti tofauti kuhusiana na usahihi wa maamuzi hayo, wengi wakisema hicho si sahihi, sio kitu sahihi. Viongozi walishinikiza kuendelea na msimamo wao huo. Yanga Sports Club walikuwa na uzoefu wa jambo la mechi zikiwa bure, na wanafahamu kwamba kitendo hicho kiliwahi kutokea na kupoteza uhai wa baadhi ya mashabiki zao kwa kukanyagwa au kukanyagana wakati wanaingia uwanjani. Mashabiki yao ni bure, tena kwenye mchezo mkubwa wa robo fainali dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kucheza tu robo fainali ya Champions League ni mvuto tosha kwa mashabiki kwenda kuingia uwanjani, lakini kucheza na Mamelodi ilikuwa ni chagizo lingine kwa mashabiki wa soka kwenda kuona mchezo huo.
Young Africans walikuwa wanahitaji hamasa ndogo sana kwa kina Ali Kamwe kwa kuwa mechi ilikuwa tayari na hamasa yake yenyewe. Zaidi ya yote, suala la mpira kuwa bure ni jambo la hovyo sana na linauma utamaduni wa mpira. Sasa ni wakati wa uongozi wa klabu ya Yanga kutoka kiungwana na kuomba radhi wadau wa soka kwa kile kilichotokea kwenye mchezo ule. Watu wanapoteza rasilimali zao, wameumizwa na mali zao na kuharibiwa kwa sababu tu viongozi walitaka watu waingie bure. Hizi athari zimeenda mbali na zimekumbusha watu maumivu ya wakati ule waliopoteza wapendo wao, waliojeruhiwa na mali zao kuharibiwa. Pia walipata umati mkubwa kwa gharama za mali kuharibiwa, kupotezwa na watu kujeruhiwa, kuomba msamaha. Hakukwepeki, ndiyo ungwana. Akaendelea, serikali iombwe radhi kwa uharibifu wa miundombinu. Mashabiki waliosafiri wakashindwa kuweza kuingia kiwanjani wanapaswa kuombwa radhi. Waliojeruhiwa na kupoteza mali wanapaswa kuomba radhi. Nchi zingine wanaweza kushtaki kwa kutolinda usalama wao. Bin Kazumari Mtipa, the voice of the voiceless, ameweza kumaliza hivyo Jemedari Saidi kwamba Young Africans iweze kuomba radhi kwa wadau wote wa soka kwa kitendo ambacho kimetokea Benjamin Mkapa. Uwanja ulifurika kweli kweli, mashabiki walishindwa wengine kuingia uwanjani, walikaa nje baada ya mageti kufungwa. Idadi ya mashabiki 60,000 iliweza kuzidi Benjamin Mkapa na fujo ikaanza kutokea baada ya askari kuweza kupunguza ghasia kwa kutumia mabomu ya machozi. Kwa Jemedari Saidi, ye maoni yake anaamini kwamba Young Africans waweze kuomba radhi kwa kile ambacho kimetokea. Lakini kwa upande wangu mimi maoni yangu kwamba mashabiki waweze kuwa wanafahamu kwenye mechi hizi ni bure, basi ni kawaida mashabiki kuweza kujitokeza kwa wingi zaidi. Kwako na maoni gani juu ya Jemedari Saidi alichokizungumza? Unaunga mkono kwa asilimia ngapi au kitu ambacho amekizungumza? Wewe una lipi la kuweza kumjibu Jemedari Saidi? Fursa ni kwako kuweza kucomment ujumbe wako mfupi hapo chini na kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, mabingwa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote kutoka kwenye jiji la Dar es Salaam. Na ofa ambazo nilikwambia nitakujuza awali hivi sasa kwenye kipindi hiki cha sikukuu ya Pasaka, lakini pia kujiandaa na maandalizi ya sikukuu ya Idi. Saluni za kike, ofa babu kubwa, unakwenda kupata simple makeup kwa shilingi 5,000 za Kitanzania, lakini pia kubodrei nywele zako kwa shilingi 3,000, kuosha na kuseti kwa shilingi 2,000 tu za Kitanzania. Saluni ya kiume sasa unakwenda kuchagua au unakwenda kunyolewa mtindo wote ule wa kisasa ambao wewe unahitaji kwa shilingi 2,000 tu. Lakini pia unaweza kuweka wave, magic, black kwa shilingi 2,000 tu. Lakini pia kuosha saluni za kiume ni bure kabisa. Cha msingi wai kwenye tawi lolote ambalo lipo karibu na wewe kuweza kupata huduma bora zaidi kwa bei nafuu sana. Nikushukuru sana, endelea kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Enjoy. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila Table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.